Hakuna ubishi kwamba Anjella ni msanii wa kike anayeimba vizuri sana. Of course, ukisikiliza ngoma yake mpya ambayo ameiachia hivi sasa inafahamika kwa jina la Blessing, unaweza ukagundua kitu kwa nini nakwambia hivi kuwa ni msanii ambaye anaimba vizuri sana. Ni nyimbo ambayo kaimba kwa utulivu mkubwa sana. Ukiisikiliza hata mashairi yake yanakuingia masikioni na moyoni kabisa, yani yanaugusa moyo ukisikiliza hiyo ngoma. Tukumbuke kabla Anjella hajaachia ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Blessing, ilikuwa kuna picha aliiposti ikimuonesha yuko sehemu anauza mkaa na kuna mtoto pale au kijana amekwenda kununua mkaa, na alikuwa ameandika, mziki kwangu mi ulikuwaga ndoto na sikuitimiza kwa kulala, napitia nyingi changamoto yote kukimbia ufukara, bado sijakata tamaa. Hii ni moja kati ya posti ambayo aliiposti Anjella. Sasa siku ya jana Anjella ameachia ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Blessing, na of course ni nyimbo ambayo inaelezea zaidi maisha ambayo ameyapitia na anaendelea kuyapitia mpaka hivi sasa. Sasa mimi nitakupa mistari katika hii ngoma, alafu utaniambia wewe tafsiri yake ya hii mistari ambayo nimejaribu kuangalia tu michache hapa ambayo inagusa hisia za watu. Of course ukipita ukiangalia comment za watu, ni watu wengi wameguswa sana na hii ngoma yake na wengine wamempongeza kwa kile ambacho amekiimba. Ameimba kitu kizuri sana. Dhamira ya ngoma kuitwa Blessing ni kwamba anazungumza kuwa alikwenda kujiunga jeshi ili mradi na yeye awe juu, naye siku moja aje kuwa komando jide, yani Red JD. Umeona? Ama niwe amiri jeshi mkuu. Yalipoanza mambo ya gwaride hapo akanyosha mikono juu. Kwa hiyo alikuwa amekwenda kujiunga na jeshi of course, na baadaye wakati mazoezi yalipoanza akaamua kunyosha mikono juu. Kwa nini alinyosha mikono juu? Kilichomfanya anyoshe mikono juu ni matatizo yake ya miguu. Na inafahamika Anjella kabla hajajiunga Konde Gang alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya miguu, unaona? Na baadaye baada ya kwenda hapo na pale na kuachana kabisa na lebo yake hiyo, tukawa tujui Anjella sasa inaendelea kitu gani. So design kama hii ngoma imekuja kama surprise hivi kwetu. Anaendelea kusisitiza atakuwa mchoyo wa fadhila kwenye maisha yake akiacha kushukuru. Hawezi kusema njia aliyopita ilikuwa mbaya, atakuwa na kufuru. Wenda Mungu wake alipanga apitie ili mradi aweze kufaulu. Bado kuna mistari mingine pia hapa akawa anasema, waliosema watasimama nami wamevuta kichwa wamekaa. Mimi natoka Uswazi, Uswahilini sana, kwetu hakuna ugomvi ila watu wanapambana. Akamaliza kwa verse ya mwisho, kuna muda mapenzi yanaweza kukutoa kwenye reli, maana kuna wapenzi wanaopenda kukuona unavyofeli. Na tatizo la mapenzi, mapenzi yana nguvu kweli kweli, kwani wewe hukusikia kuna mua huko ulizamisha meli? Unaona, kwa hiyo unaweza kusikiliza mistari kama hii ambayo inapatikana kwenye ngoma yake ya Anjella inayofahamika kwa jina la Blessing. Ni moja ya ngoma kali sana na ina mashairi mazuri sana. Of course, ni mashairi mazito ukiyasikiliza kwa mtu ambaye unapitia situation fulani katika maisha yako, lazima yakuguse na upate feeling fulani hivi ya maisha. So unaweza ukadondosha comment yako hapa kwa hiki ambacho amekiimba Anjella kupitia ngoma yake hii mpya kabisa, na ngoma imekuwa ni nzuri sana na mapokezi yake yamekuwa mazuri sana huko mjini YouTube. Sijajua video yake itakuwaje na idea video yake itakaje, lakini naamini hii ni moja ya ngoma ambayo inakwenda kufanya vizuri sana, na hata video yake ikitoka, tumuombee tu Anjella video iwe kali na director awe mzuri pia, ifanye vizuri video ya hii ngoma. Ni moja ya ngoma ambayo Watanzania wengi wanapenda. Watu sometimes wanasema wamechoka kusikiliza mapenzi, wanatamani kusikiliza vitu vya maisha kama nyimbo zile zinazogusa maisha yetu, kwa sababu this time watu wanapitia mambo mengi sana katika maisha, hali ni ngumu nini. Kwa hiyo nyimbo kama hizi zinakuwa zinawafariji watu fulani hivi. Mimi naitwa Motel na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi nawe mpaka wakati mwingine mzee wangu.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.